Nimepewa story alafu mwisho likaishia na swali.
Amen.
Story yenyewe ndio hii, nikawa naiandika, ambayo ni story lakini imebeba swali ndani yake. Na wacha hili liwe ni kwa kila mmoja sasa, alafu kila mmoja atoe jibu lake. Ukipewa kazi ya kuajiriwa, ukaambiwa utalipwa shilingi milioni 1 na uwe unaanza kazi saa 11:30 alfajiri. Hii alfajiri sikuiweka, sije baadaye nikaisahau. Alfajiri. Alfajiri. Utasema ndio, naweza. Ukipewa kazi, umepewa nini? Kazi. Umepewa na muda wa kuanza. Umepewa na kiasi cha malipo. Hapo umepewa, umeambiwa utalipwa milioni 1. Muda ni saa 11 alfajiri. Kazi, okay, inategemea na kazi ni gani. Kwa hiyo mimi naiandikia yoyote kwa sababu amesema kazi. Vitu ambavyo vimetajwa specific hapa pia jibu lako hapa ni gani? Na wewe hauna kazi, ulikuwa unatafuta kazi. Obvious kwa mtu yeyote yule, kama kazi hii itakuwa sio kazi mbaya kwa mtu, nazungumza mtu aliyeokoka sasa. Kama kazi sijui, sababu inategemea, kwa sababu hajasema kazi gani hapa. Sasa mimi sitaweza kutia neno langu, lakini sasa nikizungumza kama mwanadamu, kazi yoyote unaweza ukapewa kazi ya lodging. Wewe si ulisema ulishafanya kazi ya lodging?
Mm.
Ulikuwa unasimamia, ulikuwa nini? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa meneja.
Manager wa lodging. Hiyo lodging ilikuwaje?
Naam.
Ilikuwa inafanyaje kazi? Hebu tupe story kidogo niweze kupata kitu cha kusema.
Yaani pale kazi ambayo nilikuwa naifanya, mimi ndio nilikuwa bosi alikuwa hayupo. Mimi ndio nilikuwa nahusika kwa kila kitu.
Okay, unasimamia kila kitu.
Na mimi ndio nilikuwa nawaajiri watu wa kufanya usafi na nini kila kitu. Kwa hiyo pale nilikuwa na ikifika muda usafi nawaita, njoni mfanye usafi. Wanafanya usafi, wanaandaa kila kitu. Kwa mimi nawapa pesa, wanaondoka.
Unawalipa.
Ehe. Kwa kesho wakija, ndio.
Yaani walikuwa ni vibarua wale.
Kwa hiyo baadaye wakati kama kesho asubuhi nakusanya malipo ya bosi, naenda benki namrushia, ndio ilivyokuwa. Mm.
Kwa hiyo kila siku ulikuwa unakusanya fedha unamrushia.
Ndio. Namtumia, ndio.
Ni watu wa aina gani walikuwa wanakuja kulala pale?
Ah, yani wapo watu tofauti tofauti. Wapo watu ambao ni wageni kabisa, safari, ndio.
Wanatoka safari, labda wanapita wakaamua kupiga stop hapo wakalala wakaenda.
Ndio. Na wapo watu wa pale pale ambao wanakuja tu kulala.
Wanakuja kulala hapo. Okay.
Ndio.
Walikuwa wanakuja watu na mahawara zao wanalala hapo.
Ndio.
Safi kabisa. Ulikuwa umeokoka wakati huo?
Wakati huo hapana, hata kanisani nilikuwa siendi.
Ulikuwa uko tu, uko huko tu. Ulikuwa na miaka mingapi wakati huo?
Wakati huo nadhani nilikuwa na miaka 19 hivi.
Ulikuwa mdogo. Huyo mtu ni mtu gani huyo anaenda kuajiri wewe kuwa meneja wa miaka 19?
Nilifanya kazi yani 19 hivi, nilikuwa na miaka kama 20 hivi.
Dunia ina mambo.
19 20.
Nimekumbuka nilipewa wimbo mmoja kule nyuma nilikuwa dunia ina waya waya.
Mm.
Ngoja nimpe mchungaji. Ni vile mchungaji atoage nyimbo zangu. Sasa nyimbo tumeimba sana hapa hazitoki. Sasa hizi nitampaje? Ni wimbo wa miaka mingi sana, miaka kama 20. Oh, dunia. Mtu gani anaenda kuajiri mtoto wa miaka 19 kumpa kazi ya umeneja?
Nilianza kufanya kazi, alikuwepo bosi wa kwanza ambaye alikuwa ni kijana tu, kijana. Kwa hiyo nilikaa naye huyo bosi,
Ukajifunza kwake.
mimi nikawa mzoefu sana kupitia huyo. Sasa yule bosi akashindwa, maana alikuwa amekodi, akashindwa kulipia.
Ah, okay.
Yaani akawa yeye alikuwa amedili sana kwenye ulevi. Kwa hiyo akawa anashindwa Kwa hiyo yeye pesa zote anazozipata anaenda kula huko, anaenda kula huko, anaenda kula huko.
Ah, kulikuwa na baa.
Kwa hiyo kulipia ile pesa ya pango akashindwa. Kwa hiyo bosi akamtimua. Alipomtimua akasema sasa unajua nini? Kwa sababu wewe ni mzoefu, sitakufukuza. Namfukuza huyu ili wewe ubaki.
Wewe ubaki.
Kwa ubaki kuwa wa hapa na ubaki kuendeleza, unanikusanyia pesa unanipa, afu nitakulipa kiasi kadhaa na utaendelea kusimamia hapa.
Ah, ndio ukabaki kufanya. Okay. Okay, sasa hapa tupaache hivyo hivyo. Lakini tumeona kwamba nimepata kitu cha kusimamia. Tumemwona Junior aliajiriwa akawa meneja nini. Sasa tuchukue mathalan kwamba alikuwa anatakiwa kuingia saa 11. Jamani, niliambiwa 11. Unajua mimi sitaki kusema ya kwamba hapa alisema 11, 11, 11:30. Sasa 11:30 alfajiri, mshahara wake tunachukua kwamba ulikuwa ni milioni 1. Sasa huyu ni sasa tunabadilisha sasa, wachana na Junior sasa. Sasa tunasema huyo sasa ni mtu aliyeokoka, mtu anayemjua Mungu, anayejua mema na mabaya.
Amen. Amen. Amen.
Sasa akawa mahali ameenda kufanya kazi ni kwenye hiyo guest. Ameitwa, yani huyo mtu sasa ndo anatafuta mtu wa kazi, na yeye ndo akapata, akamwambia mimi kazini kwangu nakutaka saa 11:30. Na mshahara mimi nitakupa milioni 1, kazi ndiyo hii. Kitu cha kwanza pale unaangalia nini? Mazingira. Unaangalia mazingira, aina ya kazi, muda wa kazi, na malipo pia. Mtu yoyote anayekwenda kuajiriwa, haya yana nini? Yanakuwa ni muhimu sana. Muhimu yako na mengine mengi, labda umbali na nini hivyo una, lakini kwa kulingana hiki ambacho Bwana amesema, mimi nitasimamia hapa. Mazingira ya mahali hapo na aina ya kazi na muda wa kazi na malipo ndiyo yatakayoweza kunipa mimi kusema ndio ama hapana, siwezi kufanya kazi hii. Pamoja na kwamba natafuta kazi, lakini hapa nimeona vitu vyote hivi, labda kuna kimoja naona malipo yake yako chini, ama muda wa kazi hauniruhusu, siwezi mimi hiyo 11:30 naosema, labda kwa sababu natoka mbali, nitatoka, yani kuna vitu vingi tu, aina ya kazi, labda mazingira na kadhalika, ndio yatakayonipa mimi kusema ndio ama hapana. Sasa swali lililokuja kwetu leo kulingana na story hii ni hili: ukipewa kazi na kuambiwa utalipwa shilingi milioni 1, wewe unaanza kazi saa 11 alfajiri, utasema ndio naweza. Hapa kulingana na maelezo yake Bwana ni kwamba mtu amekubali, ameyatazama yote yale, akaona sawa, akaridhia. Sasa inawezekana kwamba mazingira hayafai. Kwa mfano sasa tumesema tumechukua nature ya kazi ya Junior. Sasa unaangalia unasema kwamba hii si ni loji, watu wanakuja wanafanya uzinzi hapa ndani, ina maana mimi ndio nimekuwa gatekeeper wao, siwezi. Biblia inanikataza kwa sababu katika Zaburi 50 inaniambia nilikataa mashauri ya Bwana. Kwa hiyo nitakapokubali nimekataa mashauri ya Bwana na nikawa radhi na wazinzi. Sikufanya mimi, lakini nilikuwa radhi nao kwa sababu mimi ndo nawachunga pale. Umeona eh? Yaani sasa ndo tuko sasa kwenye uhalisia, sasa tunazungumza. Ni mimi sasa unasema kwa aina ya kazi na mazingira siwezi kufanya hiyo kazi, hata kama muda unaruhusu na malipo yanaruhusu. Lakini hapa Bwana ametoa jibu kabisa, akasema ndio, nikakubali. Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba mazingira ya kazi ni mabaya, pamoja na kwamba aina ya kazi ni mabaya, pamoja na kwamba muda wa kazi ni mbaya, maybe malipo pia, malipo ni mazuri, milioni 1 ni nzuri, mazingira na aina haswa na muda, hivyo vitatu havifai, lakini nikasema ndio. Nikasema ndio kwa sababu ya hichi kipengele kimoja tu cha malipo. Kwa hiyo mimi ndio yangu imebase kwenye milioni 1. Ndio yani hapo ndipo nilipotazama. Vingine vyote nikaona hivi havina shida, hivi naweza kuvimudu, viko kwenye uwezo wangu, kwa hiyo nitaenda navyo. Ndio maana hapa akasema utasema ndio naweza. Kwa hiyo si mtu amekubali. Akaenda pointi ya pili. Pointi ya pili akasema, na utamwambia, yaani kwa jinsi ambavyo jicho langu limesimama kwenye hii hapa, ndio nimeweka base yangu, nitamwambia huyo mtu wacha nisome bana, sije nikasoma maneno yangu niliyoandika. Nitamwambia hata ukitaka nije saa 8 nitakuja. Umeona hapo eh? Unamjengea huyu mwenye eneo la kazi, tuseme sasa hii ndio ile lodge. Unamjengea huyu bosi wako mazingira ya kumpa yeye ya kujiaminisha kwake juu ya kukubali kwako katika aina ya kazi. Yaani unamtengenezea mazingira afurahi na kwamba akuamini kwamba utakaa. Unamwambia hata saa 8 ya usiku ukitaka mimi nitakuja. Usiku wa manane nitakuja. Nataka uende na mimi polepole tu. Kuna mahali ambapo ndio palianza kunitetemesha hapo, nitaka kukimbia kazi. Nikasema Yesu, wewe sasa neema yako itutoshe tu. Kama ndio hicho unachosema unatutengeneza, basi tutengeneze vyema. Kwa sababu na kama ndio hivyo hatutaingia mbinguni, basi tutengeneze tuingie. Ila kwa sura hii hakuna anayeenda. Mimi naomba niseme ukweli. Wala sijifariji na wala mtu asijifariji. Kwa sura hii aliyosema leo, kama nitaweza kuitoa kama alivyosema. Akasema ushamtengenezea mazingira kwamba nitakuja hata kama saa 8. Ya tatu akasema hata kama saa 8 nitakuja. Ya tatu akasema pia hata ukitaka nije nikeshe hapo. Wow. This is wonderful. Hata kukesha, niko tayari kukesha. Hallelujah. Hii ni point number 1, na hii ni point number 2, na hii point number 3. Sasa ukitaka nikeshe, nitakesha hapo ili niamkie hapo hiyo saa 11 alfajiri niwe hapo. Sawa eh? Unaendelea kumtengenezea mazingira huyu mtu ya kwamba anaweza akakutumia zaidi ya anavyotaka ama alivyopanga. Yaani hapa unamjengea mazingira kwamba akutumie, anaweza. Haleluya.
Amen.
Niko tayari kuja saa 8 ya usiku. Maana kwamba hata ukinihitaji kabla hiyo saa 11:30 mimi niko tayari kwamba unitumie kwa muda wa ziada pia kabla wakati haujafika. Niko tayari pia hata kukesha hapo, yaani kwamba nije mapema, kama una vitu vya kufanya fanye kabla hujaenda kulala, alafu na mimi nibaki hapo hapo. Ikifika saa 11:30 ndio niamke katika mapatano yetu ya kazi. Si kwamba umemtengenezea mazingira aweze kutumia zaidi ya ule muda ambaye alikuwa ameutaka yeye. Sawa? Sasa yani kesha hapo ili niamkie hapo saa 11:30 alfajiri.
Niko tayari. Wakati mtu unapoyazungumza haya, yani kumbuka hapa mmekaa mezani mnazungumza na tunajifunza nini? Leo tunasema habari za nafsi. Mko mezani mnazungumza, na katika mazungumzo yale huyu jamaa yuko kazini sasa hiyo. Maneno haya yanayotoka katika kinywa chako yanatokana na kile ambacho nimekiona kwamba nimeangalia mazingira, uliyatazamia wapi? Nafsi ni jicho la nafsi. Kwa hiyo nafsi ana jicho. Nafsi ana jicho la kuonea kabla jicho la damu na nyama la mwili haijaona. Nafsi inakuwa inaona kwanza. Kwa hiyo maamuzi yanatokana ama yanatokana na nilichoona kupitia nafsi. Kwa hiyo nafsi ndiyo ilitembea kwanza kwenye mazingira. Ilitembea kwenye mazingira wakati ukiwa umekaa pale kwenye kiti mnazungumza. Kwa sababu ulifika mahali pale, ukaingia ofisini mkakaa. Wakati wa mazungumzo nafsi iko inafanya survey. Nafsi inatembea inafanya survey kulingana na kile ambacho ulikiona kwanza. Kwa hiyo nafsi inaanza kufanya survey na kutafsiri kuhusiana na mazingira hayo. Kwa hiyo ataanza kuitafsiri. Ndio maana unaweza kukaa ukaanza kuwaza, hapa nitaweka hiki, nitaweka hivi. Inakuwa huku mpaka unapokuja kuchukua ile meza ukaiweka pale, nafsi ilishafanya hiyo survey, unaona? Na ikaona kabisa kwamba meza hiyo ikikaa hapa ndio patakuwa vizuri. Ndipo unachukua meza unaweka pale. Amina. Kwa hiyo nafsi inakuwa imetembea na kuona. Nafsi inakuwa pia inakuwa imeshaenda ikaingia kwenye ule utendaji wa kazi. Nafsi inakuwa imeingia kwenye utendaji wa kazi wa aina hii ambayo uliopewa. Kwa hiyo sasa inapoingia pale utaanza kujiona ukiwa unafanya kazi hiyo. Yaani wewe kwanza lazima ujione unafanya kazi hiyo. Kwa hiyo nafsi inakuwa imetembea hapo kwenye kazi. Unaona? Nafsi inatembea. Ina miguu, inatembea kwenye mazingira na kwenye kazi. Na kwenye kazi unaokwenda kuipata. Unajikuta unafanya. Unajikuta umekaa mezani leo unaandika na kalamu. Unajikuta leo kama ndio unaosha vyombo. Yaani ile picha lazima iumbike kwako, taswira hiyo lazima iumbike kwako. Una nini? Nafsi hiyo, yani hichi ni kitu sijui nitazungumzaje. Ni kitu ambacho kinafanyika kwa spidi ambayo siwezi kuizungumzia kwamba ni ya sekunde ama ni ya nukta. Ndivyo nafsi, yani nafsi iko spidi sana katika kufanya kazi. Unaweka jicho hivi, ukigeuza hivi, nafsi ishaenda, ishafanya, ishasema, ishatoa maamuzi. Wewe umetoa tu jicho huku kapeleka huku. Nimetoa jicho pale kaweka hapa nikaona uchafu. Nafsi ishazungumza kwa nini hapa mahali pachafu? Naenda kuchukua mfagio nije nikatoe hapa. Yaani kwa ile nukta moja nimeona, nimeuliza, nimepata jibu, nimefanya maamuzi, nini kifanyike kabla sijaenda kuchukua mfagio. Kwa hiyo nafsi inatembea kwenye kazi. Nafsi inashiriki ule muda wa kazi. Inashiriki kwa jinsi gani? Nikiwa pale mpaka nikaja kutoa jibu kwamba niko tayari saa 8 ya usiku kuja, niko tayari hata kukesha, niko tayari. Ina maana nafsi ilishashiriki hayo yote, ilishajiona jinsi gani ambavyo saa 11:30 niko hapo. Nafsi naye anajiona kwamba naweza kufanya zaidi ya hapo. Nafsi inakuwa tayari imeshaanza kushiriki kwa sababu ilishaona mazingira, ilishaona aina ya kazi. Kwa hiyo sasa inakubaliana na ule muda pamoja na muda wa ziada, kwa sababu nafsi ilishaona kwamba iko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo inakuwa imeshiriki.
Imeona iko ndani ya uwezo wake. Ndio pale. Kwa hiyo nikisema kwamba inafanya ni trrrr, najibu unatoa bila kutafakari. Yaani bila kusema tu kwamba ngoja kwanza nifikiri. Yaani mnazungumza, kitendo cha yeye kusema na wewe unajibu. Nafsi ilishasafiri, nafsi ilishashiriki, nafsi ishatembea kote huko na wewe unajibu. Ndio maana nikasema nashindwa kuzungumzia kwamba inaenda kwa sekunde ama inakwenda kwa nukta ile ya ting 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 ting. Nafsi inaona malipo, ina macho, tumeona hapo, inaona. Tumia fedha, mshahara kwa sekunde hizo, sijui ni kwa dakika, sijui ni kwa kitu gani, nafsi inakuwa imeshaziona zile milioni 1 hizi niko nazo, na imeshaona hizi hela ni nyingi, nitafanya nao hivi, nitafanya hivi, sitaweza kufanya hivi na hivi. Nafsi imeshaenda ishaanza kutumia ule mshahara kabla hata hujaanza kazi. Ndio mwanzo mko mezani mnakaa mnazungumza. Nafsi inakuwa ilishaona kwamba milioni 1 ndio nimekubali, sijasema hapana. Hapa nilisema ndio, si ndio? Jibu la Bwana hapo ni ndio, hapana hapo ni cross. Kwa hiyo nafsi ilishaona kwamba milioni 1 hii kufika hapa saa 11:30, hata kama niyo saa, hata kama nusu, si boda boda shilingi 1000 tu kutoka hapo unapokaa mpaka pale, hata kama ni 2000, si 60,000 tu hizo kwa mwezi mzima. Kitu gani kitanishinda? Milioni 1 nzima, si bado nitabaki na 900,000 na yani dakika nafsi ishapiga mahesabu, ishaona yale malipo, ishatumia, panga matumizi. Yani hapa nimesema kutumia, kupanga na kutumia. Ngoja hapo niweke vizuri. Ishapanga ile fedha namna ya kuitumia. Ishapanga ile fedha namna ya kuitumia. Kwa hiyo nafsi imeshapanga ile milioni 1 na kila kitu. Ndio maana majibu haya yanatoka. Niko tayari. Niko tayari. Nitakuja. Nitafanya. Hata ukinihitaji saa 8 usiku niko tayari mimi kuja. Ili hata saa 11:30 niwe hapa. Yamkini huyo mwenye kazi alikupa mazingira yake kwamba labda usiku yeye ndo anakuwa pale, kwa hiyo anataka kwenda kazini kwake, kwa hiyo hakuna mtu akuwa hapo, kwa hiyo sasa inabidi wewe ndio uje mapema. Kwamba mimi hata ukitaka nije mapema, hata ukitaka nije nikakeshe hapo kalale nyumbani, nenda kalale. Mimi nitakaa hapa. Kwa hiyo hapa tuna kitu ambacho anasema wakati huo unakuwa umepiga hesabu za haraka. Yaani amefanya haraka haraka prrrr, hiyo neno prrrr, na nikaliandika hivyo hivyo prrrr, kama hivyo ambavyo nimesema pale. Ukaona nitachukua boda boda 1000, hata kama nitalipia itanigharimu 30,000 tu, ama hiyo nimesema 60 kwa mwezi. Utasema hiyo sio kitu katika shilingi milioni 1, ni kama njugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katafakari hili leo. Hii ni sehemu ya kwanza. Kaiangalie nafsi yako inavyofanya maamuzi. Iangalie nafsi yako inavyofanya maamuzi ili uweze kuona inakuwa imesimamia wapi. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwema. Nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya muda huu ambaye Bwana umetupa utangulizi juu ya kile ambacho Bwana unataka kusema nasi. Asante kwa jinsi ya ukomo huu wa kutupa kazi ya kwenda kutafakari mahali nafsi zetu zilipo kulingana na maamuzi tunaofanya. Twajiweka wakfu mikononi mwako. Roho Mtakatifu katusaidie katika kuelewa, kujua, kufahamu, ili tuweze kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Neema yako Bwana itoshe kwetu katika siku nzima ya leo. Tunajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, kwa uweza wako wa pekee Bwana uwe pamoja nasi. Neno hili Baba, wacha likajiandike katika vibao vya mioyo yetu, ili Bwana tukaweze kulitendea kazi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen.